Ambayo yanaobatilisha as-saum, ambayo jana tulikuwa tukilielezea jambo la sita, nalo ni usulu ainin min manfadhi maftuhin ila aljawf, kufika kitu chochote, dhati ya kitu kupitia matundu yaliyokuwa wazi mpaka kufika katika ndani ya kiwiliwili ambapo zinahesabika ni jauf. Na tukasema kwamba jauf kwa namna walivyotuelezea maulama kwamba tukaona tundu mbili ni tatu hazina khilaf, ambayo ni mdomo, pua na tupu ya mbele na nyuma. Lakini tukaona jicho na sikio kuna khilafu baina yake, na ndiyo tukaona namna gani maulama walivyokuwa wameelezea ili hali mambo yaweze kufahamika kwa kila hatua. Na leo tunaendelea kukamilisha kipengele hicho hicho cha usul aini ila aljawf kwa pati ya pili, ambayo tunasema hukmu al-ibra, hukmu ya sindano. Na ninaposema sindano ndio ijulikane kwamba ile ile inayotumika kwenye drip, kwa sababu sindano ndo wasila wa kuingizia dawa katika mwili wa mwanadamu. Katika moja ya vinyenzo za kuingizia dawa katika kiwiliwili cha mwanadamu ni sindano. Kwa hiyo inaweza ikatumika dawa kwa ile pipe injection ndogo, au ikatumika kwamba kwa ile drip nzima kuingizwa katika mwili. Hiyo ndiyo tunayozungumzia hukumu yake sasa hivi kwa mtu ambaye alifunga. Maulama wote wamesema kwamba wameafikiana tajuzu lidharura, inafaa kwa dharura kufanya sindano, kuchoma sindano, walakin ikhtalafu fi ibtaliha lisawm, wamekhtalifiana kwenye dharura. Wote wamesema alhamdulillah, lakini wamekhtalifiana, je, inabatilisha saumu au haibatilishi saumu? Kwa hiyo wamekhtalifiana katika hilo ala thalathati aqwali. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza kabisa, innaha tubtilu mutlaqan, kwamba kuchoma sindano kunabatilisha saumu moja kwa moja kwa namna yoyote, lianna wasalati ila aljawf, kwa sababu hiyo imefika wapi? Ndani ya kiwiliwili. Kwa hiyo inabatilisha nini? As-saum. Hiyo kauli ya kwanza, na dalili zao nyingi, lakini tumejaribu kusummarize masala ili tuweze kuyaelewa kwa wepesi. Alqaulu athani, innaha la tubtilu mutlaqan, kwamba hiyo sindano hiyo haibatilishi moja kwa moja, yani itakavyokuwa, hali yoyote itakavyokuwa, haibatilishi. Kwa nini? Liannaha, kwa sababu hiyo sindano wasalat ila aljawfi, imefika ndani ya kiwiliwili kwa kuingizwa hicho kitu kwa njia ya kiwiliwili, min ghairi manfadhil maftuh, pasina zile tundu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia ni tundu ziko wazi. Tuelewa sindano namna gani inavyoingizwa, maanake utachomwa ima katika adhala, mifupa, tako, au utachomwa katika mshipa, ni namna ile, tofauti na zile hukna. Hukna maana ni kupitisha dawa ima mdomoni au tundu ya mbele au ya nyuma. Kuna vipimo pia vinatumia hivyo hivyo kupitisha kitu, kama vipimo vya tezi dume. Sasa baadhi ya madaktari wanapitisha kidole kujua iko vipi, kiwango gani, namna hiyo hiyo. Mbali tuyazungumza, tunazungumzia kitu sindano, kwa lazima paeleweke kwanza. Hata ikitokea mtu unauliza, unajua unauliza sehemu gani. Kwa hiyo akasema kwamba haifunguzi kwa sababu gani? Sio tundu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifanya ni maftuh. Kwa hiyo ni tunasema ni almanfadhi mustahdath, ni tundu iliyozushwa maana kwa kutobolewa. Kwa hiyo kama ni hivyo basi haina hukumu kama hiyo. Ni kauli ya pili. Alqaulu thalith, kauli ya tatu, fihi tafsilun, kuna uchambuzi kidogo ndani yake na kuna ufafanuzi ndani yake.
Na uchambuzi huu ndio al-asah, ndio kidogo upo katika usahihi kutokana na dalili, ndio kauli rajihi zilivyo katika ule uchambuzi kuliko zile kauli zilizotangulia kwamba inafunguza moja kwa moja, kauli ya pili haifunguzi moja kwa moja. Sasa hii kwenye tafsiri ndio al-asah. Anasema idha kanat mughadhiya fatabtulu as-sawma. Kwanza kichambuzi cha kwanza ni hicho, ikiwa ile sindano anayochomwa mtu ni mughadhia, ni kitu cha kumpa nguvu mgonjwa, kama vile drip, kuna B complex zile na dawa nyingine kumfanya mgonjwa awe ana nguvu, maanake ajala labda chakula au kuna njia yote ya kufanya lishe kwa njia ya mpira kwa sindano. Hiyo ndio tunasema kwamba fa in kana mughadhia, yenye kulisha mgonjwa, hapo fatabtul, hapo inabatilisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kula kwenyewe mgonjwa lazima itafika kwenye jaufu. Kwa hiyo kwa mifumo ambayo waliotumia lazima itafika katika jaufu. Jaufu maana yake ni kufika katika maida, ule utumbo mwembamba wa chakula, itafika maeneo kama hayo. Kwa hiyo ndio ishakuwa imefika hapo ndani. Kwa hiyo kama mughadhia itakuwa imebatilisha saumu, kama ni drip itakuwa imebadilisha as-saumu. Maana mughadhia na kwa Kiarabu, hasa ukiwa sehemu nyingi za Kiarabu, mughadhia wanaifahamu kwa maana ya drip, sababu ni kitu ambacho kinamsapoti mgonjwa, ama kwa tiba na dawa wana namna nyingine za kufanya. Kuna mara nyingine mgonjwa anapungukiwa maji, anatakiwa aongezwe, anyweshwe maji kwa njia ya nini? Ya sindano. Kwa hiyo ndio maana maulama wakasema kwa sura kama hiyo kwamba fatabtulu as-sawma. Wa idha kanat ghayr mughadhiya, na ikiwa sio drip au sio kitu chenye kumpa nguvu au sio chenye kumlisha mgonjwa, fatandhur, anasema kwamba tutaangalia nazo, na kuna uchambuzi sampuli mbili. Ile mwanzo ikiwa mughadhia moja kwa moja inafunguza. Hapa sasa tunaenda kueleza kwamba sio mughadhia, sio kitu kinachomlisha mgonjwa, sio kitu ambacho ni drip. Tunafanyaje? Hali mbili. Idha kana fil uruqi almujawwifa, ikiwa ile sindano ipo katika mshipa ambao au ipo katika sura ambayo itafikisha moja kwa moja ndani. Kwa mfano wengine wanakuwa wanapata tatizo, wanatobolewa kwa ajili ya kulishwa chakula, wengine wanatobolewa kwa ajili ya haja kutoka pale na kuingizwa dawa. Inatokea Mwenyezi Mungu atupe afya inshallah, kwa sababu afya ndio maghnam al-insan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma a'zamu an-ni'ma ba'da al-islam kal-afia, au kama qala alayhi wasallam, hakuna neema kubwa sana baada ya kuwa mtu amesharuzukiwa Uislamu, amesharuzukiwa iman, kama kuwa una afya. Afya ndio kitu kikubwa katika mipango yote ya mwanadamu kufanikisha. Mwenyezi Mungu atuzidishie afya inshallah. Kwa hiyo hapo utaona kwamba kuna tafsiri, ikiwa kwamba ule mshipa uliotumika ni al-mujawwafa. Mujawwaf maana yake unaingiza kitu ndani. Wengine wanachuoni wamesema al-aurida. Al-aurida maana yake kwenye kupeleka mawasiliano moja kwa moja ndani, ndio wanakuwa wanasema kuna ule mshipa mmoja mkubwa ambao mshipa waridi ambao unaopitisha damu inaenda mawasiliano moja kwa moja kwenye moyo mpaka kwenye tumbo, au aurida au urud. Ikiwa ni huo, fatubtil, itabatilika saumu, kwa sababu tayari lengo ule mshipa unafikisha katika ndani. Wa idha kana fil adal, ama ikiwa katika nyama nyama yote, nyama ya shoulder, nyama ya mkono, nyama ya tako, adala, basi hapo na wanasema adala hiya al-uruq, nayo ni definition yake adala ni nini? Ni mshipa ghairu mujawwaf, ambao haufikishi kitu ndani, utaishia huko kwenye nyama tu na vishipa. Kuna vishipa vidogodogo kama nafsi vile ndani, vile ambavyo haviathiri, havifikishi, havihesabiwi kwamba viko jaufu, vyenyewe vile viko ndani, kwa hiyo vinabeba vyenyewe, vina support, haipeleki kitu chochote ndani. Fala tubtil, hapo haibatiliki somo. Fala tubtil, hapo haibatiliki nini? Somo. Kwa masala kama haya ndio maulama almuasira wa zamani zetu hizi tunazoishi wakaona uko haja ya Peana baadhi ya wakati damu, kutoleana damu ambayo inaingia katika hukumu hii ya nini, ya al-uruq al-mujawwafa wal-uruq ghairi mujawwafa, inaingia katika mshipa ambao upelekao mawasiliano katika ndani na mshipa ambao usiopeleka mawasiliano katika ndani. Kwa hiyo kwanza kabisa ule utoaji wa damu wameuangalia kwa namna mbili. Namna ya kwanza wameangalia kwamba je, ni dharura kufanya hivyo? Kwamba kuna mtu sasa hivi hapa tutaweza kumkosa ikiwa hajapatiwa damu, na kwa wakati wetu kutokana na maendeleo ni jambo nadir, ila baadhi ya wakati ni jambo nadir. Kwa nini? Dharura ilikuwa pale ni kuchanga pesa, kwa sababu damu sasa zinakuwa ni story, zinahifadhiwa.